Baada ya kutamatika kwa mchezo wa Simba Sports Club na Coastal Union, kimsingi katika mchezo huu leo hii Simba wamekaribishwa katika dimba la uko Mkwakwani mkoani Tanga. Tunafahamu kabisa ubora wao umekuwa uko na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho wamekifanya, kimeonyesha dhahiri kabisa wameamua kufanya makubwa sana katika mwaka huu 2024 2025. So makubwa ambayo yamefanyika yamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. By the way, niko hapa na full package ya stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, nikasema kwamba lazima tuzungumze michezo. Mara baada ya kutamatika mchezo huo, Oscar Oscar ametumia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza hichi hapa, ambapo kimsingi katika mchezo huo ni 2-1. So ni mchezo mzito kweli kweli, ambapo mchezo huo ulikuwa ni mzito kweli kweli. By the way, katika kipindi cha kwanza goli lilikuwa 1-1, ambapo walitoshana nguvu kati ya Simba Sports Club na Coastal Union dakika 45 za mwanzo, lakini pia dakika 45 za pili Willy Essomba Onana aliweza kuingia na kubadilisha dashboard na kuonekana kabisa inaonyesha wazi kwamba kufanya vizuri hapo baadaye. Niko hapa na full package ya stories ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Oscar Oscar ametumia ukurasa wa Instagram akasema, kwa hiki kiwango poli chetu Yanga anaendelea kutupiga 7. Hiyo ni according to Oscar Oscar kupitia ukurasa wake wa Instagram kuzungumza mengi kweli kweli. Comment za wadau kama hii, Besa Somba amesema paja langu kubwa kuliko balaa sana. Huyu Mola amesema watupie hata 10, manake wewe sio unawalipia mishahara ovyo. Maana bana, imekuwa ni story kubwa kweli kweli ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na Simba imeendelea kuunguruma na leo akiwa wamefanya mambo yao bwana. So comment hapa huwa anaitwa amesema anaitwa Reki amesema kwamba Simba inaendelea kupeperusha bendera kweli kweli. Yaani according to mtandao wa Instagram wa Oscar Oscar alichokizungumza kwamba kwa hiki kiwango poli chetu Yanga anaendelea kutupiga 7. Hiyo ni according to Oscar Oscar kupitia ukurasa wa Instagram kufunguka ya moyoni. So ni jambo kubwa kweli kweli alizungumza Oscar Oscar, kwa sababu katika msimamo sasa hivi namba 1 ni Dar es Salaam Young Africans akiwa na jumla 49, pointi 49. Namba 2 ni Azamfc akiwa na jumla ya pointi 44. Namba 3 ni Simba Sports Club wenyewe wana pointi 39 ambapo wameingiza pointi 3 tu, ambapo Dar es Salaam Young Africans kimsingi watakipiga katika uwanja wa Azam Complex Jumatatu tarehe 11, mechi itaanza saa 12 kamili. Tutashuhudia mbunge safi kweli kweli, ambapo kimsingi atawakutanisha hawa babe wawili, nikizungumzia Mbabe EF, ambapo ni kipigo kama cha tunasema kwamba kipigo cha unasema kwamba kipigo cha kufuru ama kipigo cha malipizo ama kisasi ambacho walichopigwa kule mitaa ya Mbeya. Tunafahamu kabisa Dar es Salaam Young Africans kutana na Mbeya, kutana na EF akiwa Mbeya, basi wanaonekana wanafanya vibaya sana. So sasa hivi ni hali ilivyo, tutashuhudia mbunge safi na itakuwa ni very good good kweli kati ya Young Africans na EF kutokea pale Mbeya. Hiki ndicho ambacho amezungumza Oscar Oscar moyoni mwake, amezungumza kwa urefu na kwa mapana, na amejaribu kushikwa na kile ambacho kimetokea katika mitandao ya kijamii juu ya Simba Sports Club kucheza na Coastal Union. Ni msingi kabisa, ameongea moyoni na ni jambo jema kweli kweli kuzungumza kile ambacho ameona kwamba ni sahihi kweli. Sahihi kweli kweli. Je, kwa hichi ambacho amezungumza kwa hiki kiwango pori chetu Yanga anaendelea kutupiga hata 7. Mimi naitwa Presenter Rich, pengine mtazamo gani? Na chika penda comment apitia maoni yako na kushare maoni matatu kwenye upande wa comment. Subscribe kwa wingi, share, like na comment. Tutazidi sana kuwa mwenyeji kila siku popote ulipo duniani.